معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo ikiwa tuingia katika sehemu inayofuata baada ya wafatu Amina, baada ya kuzungumzia kufariki kwa nana Amina binti Wahab, mamake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo tuingia katika Abdul Muttalib yuhanni'u Saif ibn Dhi Yazin. Abdul Muttalib aenda kumpatia pongezi, tahania, yuhanni'u, yumpatia pongezi huyo bwana anayeitwa Saif ibn Dhi Yazin, Saif mtoto wa Dhi Yazin. Zamani kulikuwa na utawala duniani, na kwa nchi ya Al-Yaman ilikuwa utawala wake wafika mpaka Habasha, mpaka Ethiopia. Na ndio ukisoma kisa cha Ashabul Fil wasoma Abraha malikul Habasha, husomi malikul Yaman. Kwa hivyo kulipita watawala wengi katika sehemu kama hizo, mmojawapo ni huyu bwana anayejulikana kwa jina la Saif ibn Dhi Yazin. Na wale watawala ambao walikuwa ni nchi jirani, wakati wanaposikia ameshinda yule mtawala wanayemtaka, kulikuwa na risala za ramberambe zikipelekwa, na kwa mara nyingine walikuwa wakitoka haswa delegation wakienda kumpatia pongezi yule aliyeshinda. Abdul Muttalib ni babu yake Bwana Mtume Muhammad Sayyidina Rasulullah, jina lake ni Sayyidina Muhammad, babake ni Abdullah, babu yake ni Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ukimsoma katika tarehe, wakati tulipokuwa twawasoma mababu zake Bwana Mtume Muhammad na maami zake, tukiingia katika kitengo cha kumzungumza babu yake wa kwanza Abdul Muttalib, utampata kwamba yeye alikuwa ni katika hukam wa Makka, alikuwa ni katika watawala na mahakimu, yani wale wanaotegemewa kwamba huyu ndiye mtawala wetu, ndiye rais wetu. Kwa hivyo yeye alitoka Abdul Muttalib kwenda kumpatia tahania Saif ibn Dhi Yazin kama kiongozi, kwenda kumpatia kiongozi pongezi. Sasa haya yaingiliana wapi na sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Tusome tumuone mwenye kitabu atuelekeza wapi. Asema, lamma dhafira Saif ibn Dhi Yazin al-Himyari bil-Habasha وذلك بعد مولد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، أتته وفود العرب وأشرافها، وكان من جملتهم وفد قريش، وفيهم Abdul Muttalib ibn Hashim jaddi nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. وكان من جملتهم وفد قريش وفيهم عبد المطلب بن هاشم جد النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وأمية بن عبد شمس، وأسد بن عبد العزى، وعبد الله بن جدعان. Hao ikawa ni katika wafd, msafara, delegation ambayo ilitoka. Asema lamma dhafira Saif ibn Dhi Yazin al-Himyari, aliposhinda huyo Saif ibn Dhi Yazin, yani alipoitia mikononi huyo Saif ibn Dhi Yazin, kuitia al-Habasha, Ethiopia, yani Habasha akaitia mikononi, akawa ameitanganya katika jumla ya utawala wa nchi ya Al-Yaman. Huko mbele atakuja kuelezea. Alipoitia Habasha katika mikono, wadhalika, na hilo la kushinda kwake ni jambo ambalo lilipatikana baada maulidi nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, baada ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Asema aliposhinda hoyo katika kipindi hiko baada ya kuzawa Mtume, atuambia atathu ufudul arab, ilimjia yeye misafara ya Waarabu, wa ashrafuha, na watukufu wake. Wakana min jumlatihim, ikawa katika jumla ya waliomwendea Saif ibn Dhi Yazin katika misafara, jumla ya misafara iliyomwendea ni wafdu Quraish, ni msafara wa Maquraish. Wa fihim Abdul Muttalib, na katika msafara hono katika jumla ya waliokuweko ni Abdul Muttalib ibn Hashim jaddu nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, babu yake Bwana Mtume Muhammad, rehema na amani zimshukie. Wa Umayyah ibn Abd Shams wa Asad ibn Abd al-Uzza wa Abdullah ibn Jud'an. Hawa ni katika jumla ya walio kuweko katika hono msafara. Asema faqadimu alayhi wa huwa fi qasrin yuqalu lahu Ghumdan. Walipofika kwa Saif ibn Dhi Yazin, walifika kwake yeye, faqadimu alayhi, waliweza kuingia kwake yeye, wa huwa, na yeye Saif ibn Dhi Yazin, fi qasrin, yuko katika jumba la ufalme, yuqalu lahu, lile jumba lilikuwa likiitwa kwa jina hili Ghumdan, bidhammi alghain, kwa kuitia dhamma ghain, Ghumdan. Walipofika fatalabu alidhna alayhi, wakataka ruhusa, faadhina lahum Saif ibn Dhi Yazin, akawapa ruhusa wakaingia. Watakallama Abdul Muttalib muhannia, Abdul Muttalib ibn Hashim babu yake Bwana Mtume Muhammad akazungumza mazungumzo ya kumpatia pongezi Saif ibn Dhi Yazin mpaka wakamaliza mazungumzo. Walamma faragha, alipomaliza Abdul Muttalib, adnahu Saif ibn Dhi Yazin akamkurubisha, akamsongeza karibu, waqarrabahu, akamkurubisha kwake. Baada ya mazungumzo kupita pale, thumma stanhadhu ila dari dhiyafa, wakavuvumka, yani wakaondoka kwenda katika nyumba ya mapokezi rasmi ya wageni, yani nyumba iliyoandawa kwa wageni, daru dhiyafa. Waqamu bibabihi shahran, wakasimama, yani wakaketi katika nyumba hiyo, yani wakaketi katika mlango wa Saif ibn Dhi Yazin kwa muda wa mwezi mzima. Si masala ya siku ya kwanza na ya pili kwenda zao, wakaketi katika hilo jumba mwezi mzima. La yasiluna ilaihi, hawawezi kumfikia ila ile mara ya kwanza walipoonana. Wala yu'dhanu lahum fil insiraf, wala hawapati ruhusa kuondoka, kwa sababu ilikuwa kuna kaida na mila, ukifika baada ya kuonana na yule mwenyeji wako, wewe jukumu lako ni kuja na ni jukumu lake yeye kukupa ruhusa. Ilikuwa katika mila huwezi kuondoka kwa kichwa chako, Kwamba ujiamulie kwamba leo mimi naondoka nende zangu, mpaka ule mwenyeji wako akupe ruhusa. Sasa wakawa wameketi mwezi mzima, huyu bwana kina Abdul Muttalib na msafara wao hawamfikii wala hawapati idhini ya kuondoka kwenda zao. Thumma intabaha ilayhim intibahuhu, kisha Saif ibn akazundukana, yani mimi kuna watu wamekuja kunitembelea baada ya shughuli nyingi, ni utawala mwanzo mwanzo, sio? Fadaa bi Abdul Muttalib, pale pale alipokumbuka akasema hebu niitieni haraka Abdul Muttalib. Katika jumla ya msafara wa Kiquraishi waliokuja kuna bwana aitwa Abdul Muttalib, niitieni. Fadaa Abdul Muttalib min bainihima fakhala bihi, alipomuita akaketi naye faragha. Wa adna majlisahu, na akayakurubisha makao yake, yani kikao cha Abdul Muttalib na Saif ibn Dhi Yazin wakawa wako sehemu karibu sana, kiasi cha kuwa yale watakaoyazungumza wengine walioko hawawezi kusikiza. Ama wakakaa sehemu faragha na wakakaa karibu mno ili wapate kuzungumza, kana kwamba amuonyesha kwamba pana maneno muhimu sana nataka kukuelezea. Waqal Saif ibn Dhi Yazin akaanza kumwambia Abdul Muttalib, ya Abdul Muttalib, inni mufawwidhun ilayka min ilmi amran law ghayruka kan lam ubih lahu bihi walakinni ra'aytuka ma'dinahu fattala'tuka alayhi falyakun masunan hatta ya'dhana Allahu fihi fa inna Allaha balighu amrihi. Akamwambia ya Abdul Muttalib, e Abdul Muttalib, inni mufawwidhun ilayka min ilmi, mimi nataka kukupa kutokana na ilmu yangu nilionao, amran, nataka kukupa jambo, nataka kuelezea jambo. Lau ghairuka kan, lau ingelikuwa si wewe ni mtu mwingine yuko hapa, lam ubih lahu bihi, nisingelimwambia habari hizi. Bimaana kwa kuwa ni wewe, haya maneno nitaka kukuambia wewe peke yako. Lau ghairuka kan, lau ingelikuwa ni mwingine asiyekuwa wewe, lam ubih ama lam abuh lahu bihi, nisingelimwambia, nisingelimfunulia haya mazungumzo. Lakini mimi Saif ibn Dhi Yazin raaituka ma'dinahu, nimekuona wewe kwa mazungumzo hayo, wewe ni matumbuko yake, wewe ndio maadini yake, wewe ndipo pahalipe pa kuelezwa maneno haya. Fattala'tuka alayhi, ndio nikaamua kukuelezea haya maneno. Kwa hivyo nitakapo kukuelezea, falyakum masunan, yawe ni maneno ambayo yatahifadhiwa kwako wewe, hatta ya'dhana Allahu fihi, mpaka Mwenyezi Mungu atakapotoa idhini katika siri ya maneno haya nitakayo kukuelezea. Fa inna Allaha balighu amrihi, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalifikisha tu jambo lake. Mtu akianza kukuambia mazungumzo kiasi hiko, huwa tayari mwanzo masikio mawili yashakwambia ifungue kisawasawa, kisha amekuonyesha kwamba haya ninayokuambia ni maneno yana umuhimu, kima cha umuhimu. Kisha tatu ni siri, ujue usijaribu kabisa kuyatoa kwa mtu mwingine. E Abdul Muttalib, nina maneno nataka kuelezea kutokana na ilmu niliyo nayo. Lau ingelikuwa si mwingine, yani lau ingelikuwa si wewe ulioko hapa, mimi nisingeliyafunua maneno haya kumwelezea, lakini mimi nimekuona wewe ni mstahiki wa kuelezewa haya. Kwa hivyo nitakapokuelezea yahifadhike kwako wewe mpaka Mungu atakapotoa idhini, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kulifikisha jambo lake. Kaanza kumwelezea akimwambia, inni ajidu fil ilmi al-makhzun wal kitab al-maknun alladhi idakharnahu li anfusina wahtajabnahu duna ghayrina khabaran adhiman.
Wa khataran jasima fihi sharafu alhayati wa fadilatu alwafati linnasi kafa, fihi sharafu alhaya wa fadilatu alwafa linnasi kafa wa lirahtika amma wa linafsika khassa. Amwambie maneno yenyewe naotaka kuelezea, inni mimi ajidu napata fil ilmi almakhzun, katika elimu tulioiweka benki, yani katika elimu tulioikhazini, katika elimu tulioiweka akiba ambayo tunao tumeiweka katika mafito sehemu zetu za kuhifadhi. Mimi napata katika elimu hizo, walkitabu almaknun, na katika vitabu vya tango, yani vitabu vilotangulia, alladhi dakharnahu lianfusina, vitabu na elimu ambavyo tumeviwekea sisi wenyewe nafsi zetu, wahtajabnahu duna ghairina, na tukaziwekea hijab, tukaziwekea pingamizi, mwingine asiyekuwa sisi hawezi kuzifikia. Napata katika vitabu hivyo na ilmu hiyo khabaran adhima, napata habari kubwa sana. Wa khataran jasima, na napata kuna hatari kubwa sana katika jambo hilo, na jambo hilo la hatari, jambo hilo litukufu mno, na jambo hilo lenye hatari kubwa ndani yake. Katika hilo jambo pana sharaful haya, pana utukufu wa maisha ya watu wote, wa fadilatul wafa, na katika jambo hilo lau litatimia, basi ndio pana fadhila ya kufariki kwa kila mtu. Yani mtu akifariki katika jambo hilo, basi atakuwa amekufa kifo kilichokuwa na fadhila. Linnasi kafa, kwa watu wote, walirahatika amma, na kwa watu wako wote, walinafsika khasa, na kwako wewe mwenyewe khasa. Mpaka sasa bado hajafungua ni yapi? Kwanza amemuonyesha kwamba na mambo nataka kuelezea muhimu, leo ingelikuwa si wewe singelikuelezea. Jambo lenyewe ninalotaka kuelezea napata katika elimu tulizoziweka akiba, katika vitabu ambavyo kwamba hakuna mwingine ambaye asiyekuwa sisi aweza kuvifikia. Tunapata jambo, kuna jambo kubwa sana. Jambo hilo ndani yake pana utukufu wa maisha ya watu wote, pana kufariki vifo ambavyo kwamba ni vya fadhila vyenye utukufu kwa watu wote na kwa watu wako wote na kwa nafsi yako hasa. Abdul Muttalib ikabidi azungumze. Faqala Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamwambia, mithluka ya ayuha almalik birrun wa sirrun wa bishrun, ma huwa fidaka ahlul wabari zumaran ba'da zumar. Abdul Muttalib akamwambia, mithlaka ya ayuha almalik, mfano wako wewe e mfalme, birrun, wewe ni wema mtupu, wa sirrun, na wewe ni siri tupu, wa bishrun, na wewe ni bishara tupu. Ma huwa, ni jambo gani hilo? Hebu nielezee. Fidaka ahlul wabari wa zumaran ba'da zumar, wakukomboe wewe watu wa majumba ya mawe, yani watu wa mashambani mashambani huko, gurupu baada ya gurupu. Qala Ibn Dhi Yazin, Ibn Dhi Yazin akaanza kumwambia Sayyidina Abdul Muttalib ibn Hashim, babu yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamwambia idha wulida mauludun bitihama baina katifaihi shama kanat lahu al-imama ila yaum al-qiyama. Idha wulida mauludun bitihama, atakapozawa mtoto sehemu za Makka. Katika jumla ya majina yanayotumika katika sehemu zile huitwa Tihama, na wenyewe kwambia imeitwa Tihama kwa sababu ya lile joto lake kali na baridi yake yenye kuganda. Idha wulida mauludun bitihama, atakapozawa mtoto huko Tihama, baina katifaihi shama, kati ya mafuzi yake mawili, kati ya mabega yake mawili pana alama, ndo shama eh? Kanat lahu al-imama, mtoto huyo atakuwa na uongozi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Qala Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akaanza kufungua masikio akimwambia abaita la'na ama abaitu la'na, kwa mukhatab na kwa mutakallim waweza kuzungumza eh? Abaita ama abaitu, abaita la'na ama abaitu la'na, nimekataa ama umekataa maangamivu. Laqad ubta bikhairin, umekuja na maneno mazuri. Ma aba bihi ahadun, hakuna yoyote ambaye ameweza kuyaleta maneno kama hayo. Falaula ijlalu almalik, lau sihunu utukufu wa mfalme, la saaltuhu amma sarahu ila mazdada bihi surura, ningelimuomba kwa yale aliyoyaleta kutokana na mazungumzo azidi kuyaongeza maneno ambayo yatazidisha ndani yake furaha. Kwa maana na kuomba e mfalme uendelee na haya mazungumzo, lakini nasema kwa adabu na heshima na ihtiram. Lau si utukufu wako wewe mfalme, basi ningelisema mimi uendelee, bimaana na kuomba, lakini kwa njia ya heshima na adabu. Qala Ibn Dhi Yazin, Ibn Dhi Yazin akasema kumwambia Abdul Muttalib, hadha hinuhu alladhi yuladu fihi au qad wulid, mtoto huyo ninayekuambia, idha wulida mauludun bitihama baina katifaihi shama kanat lahu al-imama ila yawm al-qiyama. Amwambia hadha hinuhu alladhi yuladu fihi au qad wulid, hunu ndio wakati wake wa kuzawa ama tayari ashazawa. Hunu ndio wakati wake wa kuzaliwa ama ashazaliwa. Lakini hatusemi kuzaliwa kwa sababu kuzaliwa wenyewe kwambia katika Kiswahili cha asili ni wewe uwe na mtoto, yule mtoto akuzalie. Kwa hivyo utasema Bwana Saidi amezaliwa mtoto wa kiume, yani mtoto wako wewe Saidi amekuzalia. Lakini ikiwa ni Saidi mwenyewe ndiye amezaa, utasema Said amezaa mtoto. Kwa hivyo mtoto amezawa, ndio kafasiri lam yalid, hakuzaa Mwenyezi Mungu, walam yulad. Tueleza tu lugha, hatuko katika tafsiri Qur'an eh? Lam yalid, hakuzaa Mungu, walam yulad, wala sio hakuzaliwa, hakuzawa. Ukisema walam yulad wala hakuzaliwa, ina maana Mungu ana mtoto lakini ule mtoto hakumzalia. Tumefahamu sio? Lakini bora ifahamike. Amwambia hadha hinuhu alladhi yuladu fihi, hunu ndio wakati wake wa kuzawa huyo mtoto mwenye alama ambaye atakuwa na uimama mpaka siku ya kiyama eh? Amwambia hunu ndio wakati wake wa kuzawa, ama tayari ashazawa. Alama yake ya pili ninayokupatia, nimekwambia baina katifaihi shama, sio? Alama ya pili, yamutu abuhu wa ummuhu, babake na mamake watafariki. Wayakfuluhu jadduhu wa ammuhu, na atakayemlea baada ya babake na mamake kufariki, atakayemlea ni babu yake na ammi yake. Waqad wajadnahu mirara, na tumempata mara kwa mara aelezo sifa zake katika hivyo vitabu tulivyoviweka akiba visivyoonekana na mtu mwingine asiyekuwa sisi. Wallahu ba'ithuhu jihara, na Mwenyezi Mungu atamtumiliza wazi wazi, hakuna masala ya da'wa kwa siri siri. Itafika wakati Mwenyezi Mungu atamtangaza wazi wazi. Waja'ilun lahu minna ansara, na kutokana na sisi atampatia watu wenye kumnusuru. Yu'azzu bihim ama ya'izzu bihim awliya'uhu, wale ambao watawatawalisha hao wenye kumnusuru huyo bwana watakuwa watukufu. Wayudhallu bihim ama wayadhillu bihim a'da'uhu, na wale maadui zao wa watu wenye kumnusuru huyo bwana wao watakuwa wadhalilifu. Yani maadui watashindwa, watakaomtawalisha watashinda. Wayuftatahu karaimul ardh, mapato ya ardhi yatafunguka. Yani baada ya ardhi kuwa na chaka, mambo yatafunguka. Wayudhrabu bihim nnasu an ardhin, watu ambao kwamba hawako katika njia za sawa watakuwa hawana maana yote. Yukhmadu al-adyan ama yakhmudu al-adyan, dini zote zitafutika. Wayuksaru al-awthan, masanamu watavundwa. Wayubadu ar-rahman, na ataabudiwa Mungu peke yake.
Qauluhu, neno lake hoyo mtoto ninayekueleza, hikamun wa faslun, ama qauluhu hukmun wa faslun, yote waweza kusoma hikamun wa faslun na hukmun wa faslun. Ukisema hukmun wa faslun ni kwamba neno lake atakalolizungumza ni hukmu na ni ufananuzi. Ama ukisema qauluhu hikamun, neno lake neno moja akilizungumza huwa lina hikma nyingi, wa faslun, na ni ufafanuzi wa mambo mengi. Wa amruhu, na jambo lake, hazmun, ni la kweli, wa adlun, na ni la uadilifu. Yaamuru bil ma'rufi wa yaf'aluhu, atakuwa akiamrisha jambo zuri na atakuwa yeye mwenyewe akilifanya lile jambo zuri. Wa yanha 'anil munkari wa yubtiluhu, na atakuwa akikataza mambo mabaya na yeye atakuwa akiyabatilisha yale mambo. Faqala Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamwambia, tala umruk wa dama mulkuk wa ala jadduk wa azza fakhruk, fahal almaliku yusirruni ama yasurruni bi an yudhiha fihi ba'd al-idah. Amwambia tala umruk, Mungu aurefushe umri wako, wa dama mulkuk, na Mungu audumishe ufalme wako e mfalme, wa ala jadduk, na cheo chako kitukuke, wa azza fakhruk, na fakhri yako ishinde. Fahal almalik, je, yawezekana bwana mfalme, yawezekana kwa mfalme, yasurruni, anifurahishe, bi an yudhiha fihi ba'd al-idah, aweke wazi baadhi ya mambo, aweke wazi zaidi. Kana kwamba Abdul Muttalib yale maneno yamemteka mzima mzima, ataka kuzidi kufafanuliwa. Faqala Ibn Dhi Yazin, Ibn Dhi Yazin akamwambia Abdul Muttalib, walbaytu dhi tanab, walbaytu dhi tanab wal alamatu wan nusub, innaka ya Abdul Muttalib lajadduhu min ghairi kadhib. Sallu ala Muhammad. Walbaytu dhi tanab, nyumba yenye viguzo zile za kushikilia nyumba, Wal alamatu wan nusub, na alama, na nyumba yenye alama na nyumba yenye zipia. Innaka ya Abdul Muttalib, hakika yako wewe Abdul Muttalib, lajadduhu, ni babu yake huyo niliyekuelezea, min ghairi kadhib, pasi na urongo. Abdul Muttalib alipoambiwa hayo na Saif ibn Dhi Yazin, fakharra Abdul Muttalib sajida, Sayyidina Abdul Muttalib akapomoka kusujudu. Waqala Ibn Dhi Yazin, Ibn Dhi Yazin akamwambia Abdul Muttalib, irfa' ra'sak thalij sadrak wa ala amruk fahal ahsasta shay'an mimma dhakartu lak. Irfa' ra'sak, inua kichwa chako, thalij sadrak, kiburudishe kifua chako, wa ala amruk, na jambo lako limekuwa kubwa limetukuka, fahal ahsasta shay'an, umehisi chochote, mimma dhakartu lak, katika haya niliyokuelezea. Faqala Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akasema kumwambia Saif ibn Dhi Yazin, ayuha almalik, e mfalme, kana liya ibnun, mimi nilikuwa na mwana mtoto, kuntu lahu muhibba, mtoto yule nikimpenda mno, wa alayhi hadban mushfiqa, na kwake yeye nilikuwa na sikitiko la ndani mno. Akimkusudia nani? Abdullahi. Nilikuwa na mtoto nilikimpenda mno na nilikuwa na sikitiko la ndani zaidi kwake yeye. Fazawaituhu karimatan min karaimi qaumihi, nikamwozesha binti katika mabinti watukufu katika jamaa zake huyo mtoto wangu. Yuqalu laha, huyo mwanamke niliyomwozesha huyo mwanangu aitwa Amina binti Wahab ibn Abdi Manaf. Fajaat bighulamin, huyo Amina akamzaa mtoto, baina katifaihi shama fihi kullu ma dhakarta min alama mata abuhu wa ummuhu wa kaffaltuhu ana wa ammuhu. Amwambia akamzaa mtoto, huyo mtoto baina ya mafuzi yake pana, baina ya mabega yake pana alama. Kwa mtoto huyo, fihi, kwa mtoto huyo, kullu ma dhakarta min alama, alama zote ulizozitaja zimekusanyika kwa mtoto huyo.
Mata abuhu wa ummuhu, mamake na babake washafariki. Wakafaltuhu ana wa ammuhu, na nimemlea mimi babu yake na ammi yake. Na umeniambia yamutu abuhu wa ummuhu wa yakfuluhu jadduhu wa ammuhu. Umeniambia baina katifaihi alama, ama wanaambia atazaliwa Tihama. Sasa fihi kullu ma dhakarta min alama, yote uliyoyataja kutokana na alama zote mimi nimezithibitisha kwa huyo mtoto. Qala Ibn Dhi Yazin, Ibn Dhi Yazin akamwambia Abdul Muttalib, inna alladhi qultu laka kama qult, niliyokuambia ni kama nilivyokuelezea, Ndio uhakika wa maneno. Nasaha hii ninakupatia, fahfadh ibnaka, muhifadhi mtoto wako huyo. Wahdhari alyahud, na utahadhari mno na Mayahudi. Fa innahum lahu a'da, Mayahudi kwa huyu mtoto watakuwa ni maadui mno. Wala yaj'al Allahu lahum alayhi sabila, wala Mwenyezi Mungu hatawapatia ndiye ya kuweza kumfikia huyu mtoto. Atwi ma dhakartu laka duna haula'i ar-rahat, atwi ficha, ma dhakartu lak, niliyokutajia, duna haula'i ar-rahat, kwa hawa hiki kipoto ulichokuja nacho kina Abdullah bin Judaan, kina Abdul Uzza, kina Abd Shamsi, kina Asad ibn Abdul Uzza, kina Umayya bin Abd Shams, usielezee hizi habari. Atwi ma dhakartu laka duna haula'i ar-rahat alladhina ma'ak, ambao wako na wewe. Fa inni, kwani mimi, lastu amin, sina imani wala sina utulivu, an tadkhulahum nafasa, isije ukawaelezea ikaingia kwa wao ushindani, min an takuna lakum riyasa, kwa kuwa nyinyi ndio mtakuwa kuja kuwa na uongozi. Fayabghuna laka alghawail, wakakutakia wewe vitimbi. Wayansabuna laka alhabail, wakakusimamishia vizuizi ama vitimbi. Wahum fa'iluna wa abnauhum, na hilo watakuja kulifanya wao na watoto wao. Yani kizazi cha Umayya ibn Abd Shams, kizazi cha Asad ibn Abd al-Uzza, kizazi cha Abdullah ibn Jud'an, litakapotokea la huyu mtoto niliyekuelezea ambaye ni wako wewe, wao watakuja kulifanya hilo wao na watoto wao. Ile nafasa, ushindani na kuweka vitimbi na hila hizi na zile watazifanya. Walaula anni a'lamu anna al-mauta mujtahi, law ingelikuwa mimi, walaula anni a'lamu, law ingelikuwa najua, anna al-mauta mujtahi, kwamba mauti yaja kuniteka, kabla mabaathihi, yani law ingelikuwa si hilo, maana yake law ingelikuwa si hilo la kwamba najua kwamba mauti yaja kunitwaa, kabla mabaathihi, kabla ya kutumilizwa huyu bwana. Ama lao ingelikuwa najua nitabakia hai mpaka huyu bwana atumilizwe, kwa maana mengine, kwa mafhumu mukhalafa, la sirtu bi khayli wa rajili, ningelitoka mimi na misafara yangu, mafarasi na jeshi langu, hatta asira bi Yathrib, mpaka nikashukia Yathrib, Madinatul Munawwara, dara mahajirihi, sehemu ambapo yeye atahamia huyu bwana. Kwa nini nikwambie hivyo? Fa inni, kwani mimi Abdul Muttalib, mimi Saif ibn Dhi Yazin, ajidu fil kitabi natiq, na yapata katika kitabu chenye kutemka, wal ilmu sabiq, na napata katika elimu iliyotangulia, anna Yathriba dara hijratihi, kwamba Yathriba Madina ndipo itakapokuwa sehemu pake pa kuhamia huyo, wa baitu nusratihi, na napata katika kitabu hiko na ilmu hiyo kwamba ndipo itakapokuwa ni sehemu yake pa kunusurika. Walaula anni aqihi al-afat, lau ingelikuwa naweza kumlinda na maafa, wa ahdharu alayhi al-ahat, na lau ingelikuwa naweza kutahadhari kwa huyu mtoto maafa, la a'lantu ala hadathati sana, udogoni mwake tu mimi ningelitangaza kwamba huyu ndiye yule mtoto tukimsubiri, alama zote zimetimia, kwa hivyo huyu ndiye atakayekuwa mtume wa akhiru zaman. Ningelitangaza hilo sasa hivi.
Wa awta'tu aqdam al-arab aqibahu, na ningelikuwa namzunguka huyu mtoto, yani ningelifukuza majeshi yote ya Kiarabu. Walakinni sarifun ilayka dhalika an takhsirin minni biman ma'ak, lakini hilo mimi nalitegemeza kwako wewe kutokana na taksiri nilionao na pamoja na wale ambao watakuwa na wewe. Baada ya kumalizika maneno kati ya Saif ibn Dhi Yazin na Sayyidina Abdul Muttalib ibn Hashim jaddun Nabi, babu yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama kawaida ya wafalume watawala wakenda kutembelewa, na kama tulivyofundishwa katika mila za Uislamu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, sio amkirimu mtu ambaye ana imani basi amkirimu mgeni wake. Ilikuwa iko mila hiyo toka nyuma. Yule kama mfalme, thumma amara likulli rajulin minhum bi'asharati a'bud, akaamrisha kwa kila mmoja katika wale waliokuweko katika msafara, kila mmoja apatiwe watumwa 10, wa ashru ima'in sud, na vijakazi 10 weusi, yani watumwa wa kiume na vijakazi wa kike, kila mmoja apatiwe 10 10, 10 wanaume 10 wanawake, kwa kila mtu mmoja. Kwa hivyo Umayya ibn Abd Shamsi, Asad ibn Abd al-Uzza, Abdullah ibn Judaan na wengineo waliokuweko pamoja na wao, kila mmoja apatiwe watumwa 10 wa kiume na vijakazi 10 wa kike, kwa kila mmoja. Wa khamsatu arqali fidda, na ritili 5 za fedha. Wa hullataini min hulal al-Yaman, na vipambo viwili kutokana na vipambo vya al-Yaman. Wa kurash mamlua ambara, na chombo ambacho kwamba kama vifurushi tuseme, ndani yake itakuwa imejazwa ambari. Wa amara li Abdul Muttalib, kwa Sayyidina Abdul Muttalib akaamrisha apatiwe asharata adhafi dhalik, kwa hizo zote apatiwe mara 10 yake. Ikiwa hao wamepatiwa wafanyikazi, yani watumwa wa kiume 10 na watumwa wa kike 10, yeye apatiwe mara 10 yake, itakuwa ngapi? Watumwa wa kiume 100, ndio ama 1000? Naam, naam, 100. Na watumwa na vijakazi wa kike 100, maana 10 mara 10 100. Na ritili 5 za fedha mara 10 ngapi? Ritili ngapi itakuwa? Ha? 50. Tayib. Na hullataini min hulal Yaman, vipambo viwili kutokana na vipambo vya al-Yaman mara 10, 20, sio? Na kurash mamlua ambara, ama kirsh, kifurushi kimoja ambacho kama kimejazwa ambari, yeye apatiwa vifurushi vingapi? 10. Waqal, na akamwambia Abdul Muttalib, idha hala alhawlu, utakapopita mwaka, faambini bima yakunu min amrihi, tafadhali nielezea kuhusu habari za huyo mtoto nilikupa alama zake, kwamba atakuwa atakapozaliwa Tihama, kati ya mafuzi yake pana shama, yani alama, atakuwa na uimama mpaka yaum alqiyama. Babake atafariki na mamake, atalelewa na ammi yake na babu yake, sio? Dini zote zitavundika, masanamu wote watavundwa, ataabudiwa Mungu mmoja aliyepekeka. Nataka unielezee habari za huyo mtoto kukipita mwaka baada ya leo. Atuambia mwenye kitabu, fama hala alhaulu, haukupita mwaka, hatta mata ibnu Dhi Yazin, illa ibnu Dhi Yazin naye akawa tayari ashafariki. Fakana Abdul Muttalib ibn Hashim yaqul, walipoondoka hapo Abdul Muttalib ibn Hashim akawa asema kuwaambia wale wenzake walioandamana naye, waliofuatana naye katika msafara, ya ma'shara Quraish, enyi Maquraish, yani e Abdullah ibn Judaan, e Umayyah ibn Abd Shams, e Asad ibn Abd al-Uzza, ya ma'shara Quraish, la yughbituni rajulun minkum Asinitamani mmoja katika nyinyi bijaziri ata'il malik, kwa hivi vipoa vingi ambavyo mmepatwa mimi na mfalme. Ghibta maana yake ni kutamani cha mwenzako na wewe upate kama yeye, na yeye abakiwa nacho. Na ghibta katika Uislamu yakubalika, eh? Kuntu bihi fi ghibtatin, sio biburdiha multahifa nadamtuhu ala safa, eh? Fataba aishi wa safa, iko katika beti kuntu bihi fi ghibtatin, sio biburdiha multahifa. Ghibta ni kutamani alichonacho mwenzako na wewe ukipate kama vile yeye alivyopata, pasi na yeye kuharibikiwa. Hasad ndio haitakiwi. Hasad ni kutamani alichonacho mwenzako ukipate, na ikiwa hukukipata ama umekipata yeye akikosa. Yani kuchukia neema alioneemeshwa mwenzako, kwa nini akaneemeshwa, mwana kuondokewa na ile neema, ndio hasad. Kwa hivyo yeye akatumia neno ghibta, la yughbituni rajulun minkum bijaziri ata'il malik, asitamani kwangu mimi kwa kuona mfalme amenipatia zawadi nyingi. Fa innahu ila nafadh, hizi zienda kutoweka. Walakin yaghbituni bima yabqa li dhikruhu wa fakhruhu wa liuqba, alitamani mimi, yani anionee kijicho, sio kwa kile ambacho kwamba kitabakia utajo wake na fakhri yake mpaka siku ya Kiyama. Akiyazungumza haya Abdul Muttalib, fa idha qalu lahu, hawa jamaa wakimwambia wama dhak, ni jambo gani hilo? Qal, alikuwa akisema akiwaambia, sayadhharu ba'da hin, litadhhiri jambo lenyewe baada ya muda tu, msijali, msifanye moto. Asema wa fi usudil ghaba, katika kitabu Usudul Ghaba aeleza anna Saif ibn Dhi Yazin, kwamba huyu Saif ibn Dhi Yazin aliyekwenda kupatiwa pongezi na Abdul Muttalib, na akaeleza habari hizi, adraka an-nabiyya, alimpata bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa akhbarahu jadduhu Abdul Muttalib, na babu yake Abdul Muttalib alimpatia habari binubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba bwana Mtume Muhammad tayari ashagonga miaka yake 40 na ashatumilizwa, yani Abdul Muttalib alimuelezea. Kwa hivyo iko kauli kwamba alifariki kabla ya kumtumilizwa mtume, na iko kauli kama ilivyo katika Usudul Ghaba kwamba Saif ibn Dhi Yazin alibakia mpaka mtume alipotumilizwa. Hizi zaitwa irhasat. Irhasat ni dalili ambazo kwamba zilikuwa zikitokezea na zikijulikana za bwana Mtume Muhammad za kuthibitisha utumi wake. Saif ibn Dhi Yazin alishinda kuikomboa Habasha, akaitia katika mikono ya Al-Yaman. Ndipo hawa jamaa wakatoka kwenda kumpatia pongezi. Atuambia kanat al-Yaman, nchi ya Al-Yaman, Mwenyezi Mungu ainusuru na nchi zote za Kiislamu. Asema ilikuwa nchi ya Al-Yaman tabi'a lil-Habasha, ilikuwa ikifuata Habasha, yani Habasha ndio ilikuwa kubwa, Yaman ikawa katika furu'. Sisi tumeeleza kinyume, eh? Yani kwamba ilikuwa Yaman kisha ikitawala na, kwa hivyo Habasha ilikuwa ndio kubwa, Yaman ikawa katika furu'. Fakariha ahluha, wakachukia watu wa pale, hukmahum, hukmu zao. Wanahadha Saif ibn Dhi Yazin listirdadi arshi abaihi. Saif ibn Dhi Yazin yeye akaamua kusimama kutaka kuregesha kiti cha utawala cha wazazi wake. Fasaa, akaenda lada al-imperatoria ar-Romania, kwa hao imperator wa Rome, akaenda lishaddi azrihi, kutaka kutiliwa nguvu jambo lake. Falam yuflih, asifaulu. Faltajaa ila malik al-Furs. Saif ibn Dhi Yazin akatafuta msaada kwa mtawala wa al-Furs. Faamaddahu bijaishin, mfalme wa Fursi akamtilia nguvu kwa kumpatia jeshi. Faharaba al-Habasha. Saif ibn Dhi Yazin akatoka na jeshi lile akaenda akapigana vita na Mahabasha. Wantasara alaiha, akawashinda. Waqatala waliha, akamuua yule aliyekuwa ametawala, alladhi kana yud'a, ambaye alikuwa akiitwa jina lake Masruqan.
Wadhalika, na hilo la vita kutokea mpaka kushinda mpaka kutawala Saif ibn Dhi Yazin ilikuwa ni hawalai sana, ilikuwa ni katika mwaka wa 575 miladi, yani mwaka wa 575 miladi. Akwambia wa yuwafiqu al-aam alladhi tuwfiyat fihi Amina ummu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yani mwaka hono yafikiana na mwaka aliofariki mamake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Huko nyuma tumesema baada arradat Halima Rasul sallam kharajat bihi ummuhu marra ila al-Madina sana, mwaka wa 500 mpaka 75 mpaka mwaka 575 mpaka 576 akafariki katika mwaka. Hivyo mwaka huu aliotawala huyu ilikuwa inaenda sambamba na mwaka aliofariki nani? Kwa hivyo ina maana kwamba alivyosema katika Usudul Ghaba kwamba Saif ibn Dhi Yazin alipata utume Bwana Mtume Muhammad na la yani alipata zile alama alizozitoa za Bwana Mtume kwamba babake atafariki na mamake atafariki, atalelewa na babu yake na ammi yake, kwa sababu mwaka alioshinda vita ilikuwa sawa na mwaka aliofariki Sayyida Amina. Falaysa hunaka i'tiradun ala dhahab alwufud, kwa hivyo hakuna pingamizi hapo kwenda hiyo misafara ya Arabia ya Waarabu litahniyat ibn Dhi Yazin, kwenda kumpatia tahnia pongezi huyo Ibn Dhi Yazin min alwajhati at-tarikhiyya, katika upande wa tarikhi. Adhif ila dhalika, ongezea katika hayo, anna alwajiba yaqdi ala ru'asa al-arab bidhalika liqarabatihim wa jiwarihim, kwamba hilo la kwenda kupatia pongezi lilikuwa likipelekea sana hilo kwa wale maraisi na wafalme watawala wa Arabu, kwa hilo la kupatia pongezi kwa kule kuwa ni watu wako karibu na ni watu wako majirani, washtiraki masalihihim tijariya, na kule kushirikiana katika maslahi yao katika biashara. Liannahum kanu, kwa sababu wao walikuwa yarhaluna ila al-Yaman, walikuwa wakienda al-Yaman litijara fi shita, walikuwa wakienda al-Yaman kwa ajili ya biashara wakati wa ashita, kama kanu yarhaluna ila shami saifan, kama vile walivyokuwa wakienda Sham wakati wa saif. Pana watu ambao wamepinga haya kama anavyotuelezea asema, waqad i'tarada al-ustadh Wele, hapo imeandikwa kwa file lakini ni wao. Huyo al-ustadh Wel ametia pingamizi ala sihhati al-qissa al-mutaqaddima, kwamba asema hiki kisa kilichotangulia tulichokieleza hakina ukweli, min alwijhati at-tarikhiyya, katika upande wa kitarikhi. Wa fima sharahahu al-ustadh sio sema jina lake leo, Prosefal, Prosefal ama Prosefol, alivyoeleza huyo Prosefol, utapata maneno yake raddun ala i'tiradhihi, yani yamjibu huyo al-ustadh wene, amjibu kwamba la, sivyo hivyo alivyoeleza, li'annahu athbata inhizam al-habasha li awwal marra fi sana 575, kwa sababu huyu professor ama Prosevol sio yeye amethibitisha kwamba kulipatikana wakati mmoja Habasha kushindwa katika mwaka hono, wa in kanat lam tatrud nihaiyan min al-Yaman, pamoja na kuwa hawakuondoshwa kabisa Yaman isipokuwa katika mwaka wa 597 miladi. Amma al-ustadh Muir, ama huyo fa innahu lam yastati' takdhiba dhahab al-wufud wa ma'ahum Abdul Muttalib, yeye hakuweza kukanusha katika maelezo yake kupatikana huo msafara na kwenda Abdul Muttalib alladhi kana waqta idhin hakim Makkah, ambaye Abdul Muttalib wakati huo alikuwa ni hakimu wa Makkah. Takdhiban batan, hakuweza kukanusha kabisa. Bal qal, bal katika mazungumzo yake alisema innal qissata, hiki qissa tashmulu mubalaghatin kathira, yani pana mambo mengi mengi ambayo yameongezwa ongezwa ndani yake, fima yataallaqu bil ikhbar an nabii al-muntazar, kuhusu kutolea habari mtume anayesubiriwa kuja. Wa hadha ma ja'alahu yartabu fiha, na hili kwamba kuna habari za kuelezwa alama za mtume atakayekuja ndio likamfanya awe na shaka shaka. Akwambia ala anna almutatabi'a lisirati an-nabawiyya, Pamoja na mtu ambaye atakuwa afuatiliza sira ya mtume, yajidu anna hadhihi alqissa laysat farida fi babiha min haythu alikhbar, yani hakikupwekeka hapa kwa upande wa kutolewa habari bi rasulillah, Mtume Muhammad kutolewa habari zake. Fa inma akhbara bihi Saifun Abdul Muttalib, kwani haya Saif ibn Dhiyazin aliyomwelezea Abdul Muttalib, qalahu Buhaira li Abi Talib, Buhaira alimwelezea nani? Abi Talib. Wa arafahu Salman al-Farisi, Salman al-Farisi aliyajua hayo. Wa adhahu ahbaru yahud, wale mabingwa wanazuoni wa Kiyahudi pia walikuwa wakieleza wazi. Mimma sana'ani bidhikrihi mufassalan fi kitabina hadha insha Allah ta'ala, ambapo kwamba tutakuja kuyataja mbele huko katika kitabu hiki. Walaalla ma akhbara bihi Ibn Dhiyazin Abdul Muttalib, na pengine kwa haya aliyoeleza Ibn Dhiyazin kumweleza Abdul Muttalib, kana min al-asbab allati ja'alat Abdul Muttalib yukrimu an-nabi, pengine zilikuwa ndio sababu za msingi Abdul Muttalib kuzidi kumtukuza nani? Bwana Mtume Muhammad. Wa yaqulu li auladihi, na akiwaambia watoto wake, idha nahau Rasulullah, wakati wakimuondosha mtume katika firasha yake, katika majlisi yake, am majlisi li sigharihi, akiwaambia da'u ibni fa wallahi inna lahu la sha'na, mwateni mwanangu huyu, huwa ana habari kubwa sana. Inna tifla as-saghir. Kumalizia maelezo yake ya leo, asema mtoto mdogo, dhal mustakbali al-azim, ambaye ana mustakbal, future kubwa. Akwambia humu mwenye kitabu, tadhharu alayhi ayatul azama wadhaka mundhu nu'umati adfarihi, hudhihiri alama za ukubwa na uwekevu toka udogoni mwake. Akianza kuinukia tu tayari zile alama za kwamba huyu atakuwa ni katika watu wakubwa huanza kudhihiri. Wayakunu lahu jadhibiyya, na mtoto yule huwa ana mavutio khasa, huwa ana jadhibia khasa, huwa ana mavutio fulani, tumayizuhu an sairi al-atfal, ambao yampambanua na watoto wengine. Bal tumayizuhu an ikhwatihi, bal humpambanua na nduguze, idha kana lahu ikhwa, ikiwa na ndugu. Wayakunu mahbuban mufaddala, na yule mtoto wakati ikiwa kweli ana mambo makubwa, basi huwa ana mahbuban, huwa apendeza, mufaddala, huwa ni mwenye kutukuzwa, mwenye kufadhilishwa, ala ghairihi aina ma halla, kuliko mwingine yoyote popote atakapokuwa. Wa hadha huwa sha'nu udhama ar-rijal kama talawna min siyarihim, na hivi ndivyo walivyokuwa wale watu wakubwa wakubwa kama tulivyosoma habari zao. Fakana Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akawa jaddu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, babu yake bwana Mtume Muhammad, alikuwa yaraahu, akimtunga mjukuu wake, riayatan khassa, utungaji maalumu, wayuthiruhu ala auladihi, akimtanguliza kuliko hata watoto wake, bisababi tilka aljadhibiyya, kwa sababu ya uvutio hono wa khasa ambao alikuwa nao peke yake, wala adhama, na ukubwa, alkamina, uliokuwa umefichika, fihi, kwake huyo mtoto, mundhu sighar, toka udogoni. Wa hadhihi alazama, na hono ukubwa, kanat tazdadu wuduhan, ilikuwa ikizidi kudhihiri kwa wazi, kullama tara'ra wa kabur, kila akikua, kila akileleka, kila akikuwa mkubwa. Waqad thabata mimma rawahu sahaba, na imethubutu katika yale waliopokea masahaba, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwamba bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie, kanat lahu jadhibiyya ghariba, alikuwa na mavutio ya pekee. Fakanu yuhibbunahu, masahaba ilikuwa automatic wakimpenda, mahabbatan faiqa, mapenzi ya juu kabisa. Wala yukhalifuna lahu amra, na ule mvutio wa mtume aliokuwa nao masahaba ilikuwa hawakhalifu kabisa amri yake. Inna Abdul Muttalib lam yakun ya'lamu anna Muhammadan dhalika at-tifl as-saghir. Abdul Muttalib ilikuwa hajui kwamba Muhammad huyo mtoto mdogo sayakunu Rasulullah, ilikuwa hana habari kwamba atakuja kuwa mtume. Lakinahu kana yash'uru fi qararati nafsihi, Abdul Muttalib ilikuwa akijua ndani ya utulivu wa nafsi yake, bitilka aljadhibiyya, kwa uvutio hono alokuwa nao Sayyidina Rasulullah, allati lazamathu tula muddati hayatihi, ambao alikuwa na yeye kwa muda wa maisha yake yote, wa bitilka alazama alkamina fihi, na hono ukubwa ambao ulikuwa umejificha katika nafsi ya Sayyidina Rasulullah alipokuwa ni mdogo. Wa hadha huwa sirru fi mahabbatihi wa shiddati riayatihi lahu, Na hiyo ndio siri ambayo ilikuweko katika mahaba makubwa aliyokuwa nayo Abdul Muttalib kwa Bwana Mtume Muhammad alipokuwa ni mdogo akimlea, na kule kumchunga zaidi kuliko hata wanawe. Wala siyama khasa khasa anna Abdul Muttalib kana rajulan adhima, alikuwa ni mtu mkubwa, jalilan, alikuwa mtukufu, dha fitna, alikuwa na uwekevu, wa firasa, alikuwa na utambuzi. Fakana yaqulu li auladihi, akiwaambia wanawe, da'u ibni, mwateni mtoto wangu huyu, fa wallahi inna lahu la sha'na, huyu mtoto ana habari kubwa. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa hayo, atunawirishe nyoyo zetu, na kwa baraka na kwa siri ya alama hizi zilizokamilika kwa Bwana Mtume Muhammad, na kwa siri ya mwenye alama hizo Sayyidina Rasulullah, na kwa kupendwa kwake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na sisi atumiminie insha Allah Taala baraka zake na neema zake, atuondoshie usri, atuegeshee yusri, atufungulie mambo yetu, atusamehe madhambi yetu, atakabalie dua zetu. Bisirri asrari al-Fatiha ila hadrati an-nabi Sayyidina Muhammad al-Mustafa.
ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.